Wa kamati yetu ya uchaguzi amenipa nafasi ya kutaja sera zangu na kujinadi mbele yenu Wanayanga. Nimekuja hapa kuomba kura zenu za ndio kwenye nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Lakini sio tu kuomba kura, lakini pia kuwaeleza nitakapopata nafasi ya kuwa rais wa kwanza wa klabu hii ya Young Africans nitafanya mambo gani. Yako mambo matano ambayo nimeshayaeleza na leo nachukua fursa hii mbele yenu wajumbe wa mkutano mkuu wa Young Africans, na nitaanza kuyataja. La kwanza ambalo ndio litakuwa kipaumbele changu cha kwanza ni kuwa na miundombinu kwenye klabu yetu ya Young Africans. Klabu hii ambayo ndio kubwa kuliko zote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ndio klabu kongwe katika ukanda wetu. Natamani nione katika uongozi wangu klabu hii inakuwa na uwanja wake uliokuwa maeneo ya Kaunda. Eneo la pili katika miundombinu ni ardhi ambayo tunayo Kigamboni, tutakwenda kufanya setup ya training center. Eneo la tatu ni ofisi zetu zilizo katika maeneo ya Twiga na Jangwani, tutakwenda kuzirenovate ziwe katika ubora unaoendana na ukubwa wa Young Africans. Kipaumbele changu cha pili kitakuwa ni mwendelezo na usimamizi madhubuti wa mfumo wa mabadiliko ambao nyie wanachama wa Young Africans mliupitisha kwenye mkutano mkuu. Eneo la tatu nitakaloenda kulifanya katika uongozi wangu ni kuhakikisha Young Africans ina maintain ubingwa wake wa ngao ya jamii, ubingwa wake wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa FA Cup, lakini kwa kipekee mashindano ya kimataifa ya Champions League ambayo imekuwa ni ndoto ya wanayanga wengi. Eneo la nne nitakaloenda kulisimamia ni uchumi imara wa klabu yetu kwa miradi kadhaa itakayoenda kuipa pesa klabu yetu. Mradi wa kwanza ni mradi wa kwenu wa wanachama wa Young Africans. Mradi wa pili ni usajili wa mashabiki ambao tutakuja kwenu kuuelezea. Mradi wa tatu ni kutafuta njia kupitia sponsors wetu kuongeza mapato kwenye club, na jambo la nne, kupitia mabadiliko ya mfumo wetu wa club tutakwenda kusimamia uwekezaji kupitia investors. Eneo la tano kwa kipekee ni eneo linalohusu vijana wa under 17, under 20, lakini kwa kipekee kabisa Yanga Princess. Na mjumuisho wa yote tutakwenda kuhakikisha uongozi wetu unasimamia utaratibu bora wa uendeshaji ambao na urithi kutoka kwa mzee wangu Dr. Mshindo Mete Msolla. Tumpigie makofi kwa nafasi yake. Lakini kutengeneza mahusiano mazuri na stakeholders wote wanaohusiana na michezo ikiwemo bodi ya ligi, TFF, Baraza la Michezo la Taifa, wizara yetu ya michezo chini ya Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini kubwa kuliko lote ni kutengeneza mahusiano mazuri na serikali yetu chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Yote hayo nitaenda kuyasimamia, lakini wanayanga mnayafahamu. Mimi ni mpambanaji.